Baadhi ya wafuasi wa mgombeaji wadhifa wa ugavana wa Nairobi Richard Ngatia wametishia kukihama chama cha Jubilee kufuatia madai kuwa chama hicho kimempendekeza aliyekuwa naibu wa gavana wa Nairobi Polycarp Igathe kuwa mgombeaji wake wa wadhifa huo. Malalamishi yao yanajiri huku baadhi ya viongozi wa kidini wakitoa wito kwa chama cha Jubilee kufanya uchaguzi wa mchujo kuamua ni nani watakaopeperusha bendera yake kwenye uchaguzi wa ugavana wa Nairobi.
Wafuasi wa mgombeaji wa wadhifa wa ugavana wa Nairobi Richard Ngatia walimiminika katika makao makuu ya chama cha Jubilee hapa Nairobi kulalamikia kile walichodai kuwa njama ya kutomkabili Ngatia tikiti ya Azimio ya kuwania wadhifa huo kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Kama si Ngatia hakuna Jubilee. Hii chama tumehama kutoka leo. Gavana wetu aende independent. Kama si hivyo, tutaamka asubuhi mapema sana tupige suti.
Malalamishi yao yanajiri huku kukiwa na madai kuwa chama cha Jubilee kimempendekeza Polycarp Igathe kuwa mgombeaji wake wa wadhifa wa ugavana wa Nairobi.
Nomination haswa ambazo zinaendelea, tumeona watu wakipigana, wakijeruhiana, tumeona wengine viongozi wanaletwa mlango ya nyuma. Mambo haya yote ndio tunasema ikomeshwe kwa vyama. Tunataka kuona fairness, fairness in nominations.
Tuko sawa sawa?
Hata hivyo, jopo la uchaguzi la chama cha Jubilee halikusema lolote kuhusiana na suala hilo wakati lilipowakabidhi vyeti vya uteuzi wagombeaji wake wengine.
Tuko na timu kutoka Lamu, kutoka Bungoma, kutoka Trans Nzoia na sehemu zingine nyingi za nchi ambao wameketi, wamekuwa na masikizano na wakakubaliana ni nani atakayepeperusha bendera ya Jubilee katika vyeo tofauti.
Miongoni mwa wale waliopata uteuzi wa moja kwa moja ni pamoja na gavana wa Lamu Fahim Twaha na mbunge wa Cherang'anyi Joshua Kutuny.
Na leo tuko na furaha kwa sababu kaunti ya Lamu iko rangi nyekundu. It's painted red. Kuanzia gavana, senator, woman rep, MCAs na pia wabunge.
Haya yanajiri huku viongozi wa kanisa hapa Nairobi na Kiambu wakitoa wito kwa Jubilee kufanya uchaguzi wa mchujo kuamua wagombeaji.
We are here calling for all protocols to be observed or to be loosened for all advocacy, that all we need in Nairobi is a woman governor. Nairobi ni chafu, nataka mama aoshe.
Ben Chumba, Darubini.